Mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Bupe Mwangata amesema wanaume wa mkoa wa Rukwa viuno vyao havifanyi kazi kutokana na matuta yaliyopo katika barabara Tunduma hadi Rukwa. Matuta yanasababisha magari mengi kuwarusharusha sana.
Nimewahi kuleta hoja hii hapa, barabara kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga mjini. Barabara ile, Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema ina matuta mengi makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, matuta yale yaliweza kusababisha viuno vya wanaume wa mkoa wa Rukwa kuto kufanya kazi ipasavyo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaleta tena hoja hii. Naomba sana, serikali inapata ugumu gani wa kutoa yale matuta? Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana. Tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, yale matuta yanatuletea matatizo. Matatizo ni makubwa sana, hata kwenye magari, magari yanaharibika. Ile barabara
Mheshimiwa Naibu Spika.
aliyekuwepo.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa tu mheshimiwa anayezungumza hivi sasa. Hoja ya matuta na viuno ni kweli wanaume wa Mpanda wamethibitisha, wanalalamika sana humu ndani ya hili jengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Bupe, taarifa hiyo.
Naipokea Mheshimiwa Naibu Spika. Naipokea Mheshimiwa Naibu Spika tena kwa mikono miwili. Ameona tunapopata tabu sana wanaume wa mkoa wa Rukwa, kwa kweli ni shida Mheshimiwa Naibu Spika. Nyumba nyingi zinavunjika Mheshimiwa Naibu Spika. Chanzo ni matuta. Wakati wa mwambia matuta. Lakini haikutosha, hata katibu wa Chama cha Mapinduzi alivyofanya ziara kuja mkoa wa Rukwa alipata tabu mgongo siku hiyo hakulala Mheshimiwa Naibu Spika. Akaiambia serikali, nataka matuta hapa na wapa wiki mbili mtoe hayo matuta. Lakini mpaka leo hii Mheshimiwa Naibu Spika imekuwa ni kimya.
Asante kwa kuendelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.